Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Doroth Gwajima amesema hayo katika mkutano wa kwanza wa asasi za kiraia kutoka nchi ya ukanda wa Afrika Mashariki EAC uliofanyikia jijini Arusha,ambapo amesisitiza asasi hizo kuzingatia utekelezaji wa maono ya serikali.
Nimetoa msisitizo kwamba asasi hizi za kiraia zijione kwamba ni sehemu ya kutekeleza maono ya hizi serikali ambazo wao wanafanya nao kazi. Maana kule pembezoni waliko wananchi wengi unakuta kuna vitu vingi vizuri havifahamiki, kuna fursa nzuri hazifahamiki, kuna masuala ya afya wananchi wafahamu, kuna masuala ya uongozi na demokrasia wananchi wafahamu. Kwa hiyo wao wanapoimarika katika ngazi ya kikanda, wakumbuke kwamba wana jukumu kuimarisha katika ngazi za nchi, kimikoa, kiwilaya mpaka kule chini. Tukifika kwenye lile eneo tukikuta asasi ya kiraia ipo, tunatarajia wananchi wao wameshiba.
Daniel Lema ni mwenyekiti wa baraza la uongozi wa mtandao wa asasi za kiraia wa EAC, amesema mkutano huo utaleta tija katika ushiriki wa wananchi katika kujadili shughuli za kimaendeleo.
Nne. Lakini pia lengo lingine kubwa ni kuanzisha mijadala ambayo mwisho wa siku itatuelekeza kuangalia mapengo yaliyopo katika masuala mazima ya utangamano na jinsi ambavyo tunaweza kuziba mapengo hayo ili kuweza kufikia utangamano ambao ni jumuishi na ambao unawezesha kila mwananchi ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki kufahamu na kushiriki kikamilifu katika shughuli zote zile ambazo zinajielekeza kwenye utangamano.
Baadhi ya washiriki wa mkutano huo wamesema kuwa
Kwa sisi kama upande kama Tango, kama umoja wa asasi za kiraia, tuna mpango wa kujaribu kuzijengea uwezo asasi ambazo zinafanya kazi katika maeneo ambao wananchi wapo, waweze kuelewa kwamba hii tunapoongelea Jumuiya ya Afrika Mashariki ni nini, kwa sababu kuna hiyo pia knowledge gap katika sekta yetu, wengi hawaifahamu.
Kuimarisha uwiano wa mashirika zisizo za kiserikali, na pia kwa kuimarisha kazi zetu.
Kutoka hapa mkoani Arusha, Teddy Kilanga,